Hao walikuwa ni watoto wa Raheli, lakini bila shaka huyu Mbenjamini Sauli akumpendeza Mungu, katenda mabaya. Ndio maana Bwana akaikataa Efraimu ikiwa ni nembo ya taifa la kaskazini. Bwana akaichagua na mji wa Sayuni, akairudisha fimbo ya enzi katika utawala. Fimbo ya enzi nairudisha katika utawala wako kwa jina la Yesu. Fimbo la enzi narudisha katika utawala wako kwa jina la Yesu. Fimbo la enzi irudi kwenye nyumba yako, irudi kwenye jina lako, na isiondoke kwa jina la Yesu. Nenda kaandike chini, nenda kaandike chini, alafu tarajia kuona makubwa sana. Sasa Simeoni ni kwa sababu Lea hakupendwa. Sasa akawa amempa jina, akimuita Simeoni anasema, Bwana sikia kuwa sijapendwa. Hebu pata picha, watu wengine watata Bwana. Umejua watu wengine watata. Lea mtata, uwe mtata kwa jina la Yoshua, uwe mtata kwa jina la Yoshua. Eti mtoto wake akimuita anamwambia Bwana akumbuke ya kuwa yeye hapendwi. Simeoni, Bwana anasikia mbinguni kule, Bwana sipendwi. Bwana anafanya anapendwa. Bwana afanye upendwe kwa jina la Yoshua. Bwana afanye upendwe kila uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu. Popote pale pokea upendo wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea upendeleo wa Bwana kwa jina la Yesu. Kila mtu ajikute amekupigia kura kwa jina la Yesu. Hata yule mzee akupigie kura kwa jina la Yesu. Hata yule kijana akupigie kura kwa jina la Yesu. Pokea kura zao kwa jina la Yesu. Tunapiga kura mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu. Ukienda mwezi wa 10 biashara imekwisha. Ukienda mwezi wa 5 kazini biashara imefanya nini? Imekwisha. Lakini mimi nimempenda Lea katika jambo hili. Akiita mtoto wake nasikia mbinguni ya kuwa kumbuka ya kuwa sipendwi. Mungu anamuongezea nini? Kupendwa. Mungu anampa kupendwa. Mungu anambariki kupendwa. Lea pokea kuliko nyumba ya nani? Nyumba ya Raheli, kwa sababu alikuwa mjanja pamoja na hakupendwa. Amina, mtakatifu wa Bwana. Amina, mtakatifu wa Bwana. Hebu twende.
Na urithi wao ulikuwa katikati ya urithi wa wana wa Yuda. Miji waliokuwa nayo katika urithi wao ni Beersheba na Sheba na Molada na Hasar-Shuali na Bala na Esemu na Eltoladi na Bethuli na Horma na Siklagi na Bethmarkabothi na Hasarsusa na Bethlebaothi na Sharuheni, miji 13, miji 13 pamoja na vijiji vyake.
Bila shaka Simeoni wanapata mgao wao, si sehemu yao peke yao, lakini kumbuka mzaliwa wa pili. Ina maana baada ya Rubeni kuondolewa, ilitakiwa Simeoni ndio achukue nafasi ya mzaliwa wa kwanza. Simeoni akawa na mabaya kwa sababu ya kumkiuka nani ya baba yake. Mdogo wake Lawi naye akawa hivyo. Ndio maana tayari Yuda anachukua uongozi katika nyumba ya Lea, na Yuda anapata kibali cha uongozi, lakini kibali cha mgao maradufu ya mzaliwa wa kwanza ilienda kwa nyumba na nyumba ya Manase. Lakini Simeoni anapokea mgao katika Yuda. Anapokea mgao katika Yuda kwa sababu gani? Hebu soma kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 5 mpaka wa 7. 5 mpaka 7 ili uone, ili ujue kabisa kuwa maisha uliyoishi ukiwa mdogo inawezekana ndiyo inayoleta matokeo ya maisha unayoishi. Lakini sasa ili uibadilishe, lazima uibadilishe kwa kuokoa, okoka. Unapookoka, mabaya yale, hasira, yani maamuzi ya ajabu ajabu, yote unapookoka Bwana anayaondoa. Bwana anavyoyaondoa hayo, kumbuka ya kuwa unatoka kwenye asili yako. Umeona? Na ni kwa sababu sisi ni wa Agano Jipya. Wa Agano la Kale, mambo uliyofanya ukiwa mdogo iliathiri maisha yako moja kwa moja.
Na sasa tunao jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunakombolewa, tunapata kufunguliwa, tunapata kuumbwa tena upya, tunapata kuuisha tena upya. Jina la Yesu likuuishe tena upya kwa jina lake. Jina la Yesu likuumbe tena upya na kuumbia tabia mpya kwa jina lake. Bwana aondoe tabia zote za ukoo wa baba na mabaya yote yanayotesa maisha yako kwa jina la Yesu. Nani anayesema mchungaji, mimi bado nasumbuliwa? Kuna viashiria vya tabia vya bibi ama baba ama mama yananitesa. Mama alikuwa anajua kununa, akinuna panachimbika. Na anasema anayo tabia inayomsumbua, alikuwa nayo tangu akiwa mdogo. Ehe, 1, 2, 3. Mwingine kama Yesu anaweza sema, Baba, katika jina la Yesu, Jehova, niko mbele zako, wewe ni muumbaji. Kuna tabia inayening'ang'ania isiyotaka kutoka. Nilikuwa na tabia hiyo tangu nikiwa mdogo, kabla sijaokoka, lakini Bwana, leo tambua ya kuwa mambo ya kale yanaweza yakaribu maisha yangu. Katika jina la Yesu ninavua kila tabia, tabia ya uongo, tabia ya hasira, tabia ya hasira, tabia ya mabaya, tabia ya nuksi. Katika jina la Bwana nafuatilia kila tabia, nafuatilia kila tabia, tabia inayenitesa, tabia inayenitesa, natenda mabaya pasipo kujua. Kwa mamlaka ya jina la Bwana, inawezekana nimeurithi, inawezekana ni moyo unayekwenda mbio, inawezekana ni miguu inayouma, inawezekana ni mkono unayeuma, inawezekana ni mkono inayesisita kufanya kazi, inawezekana ni mabaya, ni mabaya yaliyoibuka kwangu, mizimu waliyekuwa ndani ya mama na baba, bibi na babu, inawezekana wamehamia kwangu, nami ninapokwenda kunyamaza na mtumishi wa Bwana kutamka neno, vyote vitoke, vifungo vyote vikatike, viniachie, niwe kiumbe kipya, niumbike tena upya, niumbike tena upya. Mahala popote nitakapokuwepo Bwana, uniumbe tena upya. Umba muonekano wangu, umba kinywa changu, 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 umba mawazo yangu, umba mawazo yangu, umba hatua zangu, umba hatua zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, niumbe tena upya Baba. Baba, ninakataa vijitabia vyote vinavyoning'ang'aniza Baba, vinavyoning'ang'aniza Baba, vilivyodumu kwangu Baba, ninavikataa kwa jina la Yoshua, ninavikataa kwa jina la Yoshua. Kila kitu nilichokirithi kisichokuwa sahihi, kinachotesa maisha yangu, kiondoke kwa jina la Yoshua, kiondoke kwa jina la Yoshua, katika jina la Yoshua. Na mtu mmoja aseme amen. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, jina lako Bwana ni kimbilio letu, ni msaada wetu, ni ngao yetu. Jina lako ni uumbaji wetu. Jehova, jina lako ni mabadiliko yetu. Katika jina la Yesu ninafuatilia Baba kila tabia, kila tabia, tabia uliyokuwa nayo tangu ukiwa mdogo, tabia uliyokuwa nayo tangu ukiwa mchanga, tabia uliyokuwa nayo kabla ya kuokoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaamrisha, iwe ni shetani, iwe ni shetani, iwe ni roho chafu iliyevaa hiyo tabia na kukaa ndani yako na kutesa maisha yako, tabia inayotaka ufe, tabia inayotaka kukuua, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninang'oa tabia zote ndani ya mtu aliyepo hapa, ndani ya mtu anayetufuatilia mahala popote duniani. Ninaamrisha tabia zote, tabia zilizounganika na ufalme wa giza, tabia zilizounganika na mizimu ya ukoo wa baba na mama, tabia zilizounganika na majini na majoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yatokotonakapa yanda barabakapa yanda barabakapa nama yandeberia bakapa nama otakapa nama shatokoto yandeberia bakapa nama endebeke.
Na mashandonama indeberia bakapa na mashandonama endeberia bakama na manama indeberia baraba yandeberia bakapa yandona makapa yeda kapa na mashandonama yandeberia baba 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 yandebebebebe ya baba baba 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 yanda baba baba yandebebebe yanda baba baba yanda baria baba endebebebebe ya baba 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 yanda baba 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 yanda baba ya baba baba yando kotona kama ya baba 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 ya baba baba ya baba baba ya baba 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 baba ya baba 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 ya baba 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 ende bebe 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 inda baba baba kama yanda bara baba ya baba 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 endeberia baba ya baba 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 yandeberia baba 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 ende bebe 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 ya baba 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 enda baba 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 ya baba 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 ya baba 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 yanda baba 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 yanda baba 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 ya baba baba ya baba baba ya baba baba yande bebe bebe onda baba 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 indeberia baba baba yanda baba baba indeberia baba baba yanda kapanama ya baba baba yandeberia baba baba ya baba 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 yanda baba ya baba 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 ende bebe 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 ondeberia baba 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 yandonama ende bebe onda baria bakapanama enda baba kamanama onda baba baba ende beria bakapa enda baba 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 yanda ya baba ya baba baba ya baba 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 yanda baba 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 ende bebe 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 yanda baraba ya baba baba ya baba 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 ya baba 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 ya baba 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 yanda baba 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 yanda beria baba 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 enda baba kamana Noma kamanama onda bebe kemonama yande bebe bebe kemonama yandonama kapana manana onda baba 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 yanda baba yandonama ya baba baba ya baba akamanama yandeberia baba raba kapa yata kapa yata tata tata yata tata tata yanda baba endeberia ba yandonama kapa yanda baba ya baba ya baba baba enda baba baba mapando yote hasira zote nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu. Roho zote zilizoibuka kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu, yandeberia bakapa yandona makapa rendokotona kapa, navunja mikataba zote, navunja kafara zote, naharibu kazi yote ya giza, yandokotona kapa ratokotona kapa yandeberiaba raba yabababa yandeberiaba ondeberiaba kapa yandokotona kama endeberebe rebe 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 raba kapanama yanduna makapa yandebebebebe yandaba raba yaba yandaba yandeberebe yandona makapa yaba baba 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 yanda baba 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 endeberia baba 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 yandabaraba yandebe kemonama ondeberia bakapa yatokotone kemo yanda baba bakapa yandunama rindokoto yandaba raba baba baba yandeberiaba yanduna makapa yandaba kapa yababa yaba baba baba yanda baba baba yando na makapa indo koto makapa mapando yote na ng'oa, tabia zote na ng'oa, mapando yote uliyerithi kutoka kwenye koo zako, mabaya yote, magonjwa yote, balaa zote, nuksi zote na ng'oa kwa jina la Yesu. Ni upendeleo, ni mafanikio, ni kupiga hatua. Umeona ya kuwa baraka hizo zilikuwa kama laana. Ndio maana unapofuatilia kabila la Simeoni, baada ya muda mfupi baada ya kugawiwa urithi wao, walipotelea ndani ya kabila la Yuda, pamoja na wachache walikuja kutambulika kwenye taifa la kaskazini, lakini kimsingi wa Simeoni hawakuwepo. Ndio maana hata Musa katika kuwabariki makabila yale 12 ya Israeli, hii ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33, Musa hakutaja Simeoni. Kwa nini kutomtaja Simeoni? Ina maana baraka za Musa kabila la Simeoni haikupata. Ndio maana nasema hivi, tunapoomba na kurudi Waliyetenda baba zetu, mabaya tuliyotenda. Umeona, kuna wakati mwingine bibi mzaa mama alikuwa nyumbani kwenu, ama ulikuwa unakaa na yeye, akakwambia mjukuu wangu, umekataa kunipa maji, umekataa kwenda kunichotea maji, na kwenda kuchota maji nimechoka hivi. Mjukuu wangu utatembea mpaka utaona. Kumbe kila wakati unatembea ukienda huku umetoka kwenye mji huo, ukienda huku umetoka kwenye mji huo. Kumbe kabibi kalikwambia utaona. Unajua hizi za utotoni na ujinga. Bibi, mimi sitaki kuosha vyombo, nimechoka. Umechoka? Na wewe mjukuu wangu umechoka wewe. Osha vyombo tu umechoka mjukuu wangu. Ha? Mjukuu wangu. Tutaona. Hujaona? Umeshaona wewe. Umeshaona wewe. Ndio maana omba kwa bidii. Tunapoomba hujajua mama yako mzazi. Kuna wengine ulikuwa wewe ni shujaa wa kutokurudi chini. Mama acha yako, unamtolea mama uvivu. Sema mama akulani, anasema mwanangu, Mungu kweli ulinipa mtoto. Mungu ulinipa mtoto kweli. Tayari maneno hayo ni maneno ambayo si sahihi. Si aseme amempa mtoto kwa kusifu, anasema ulinipa mtoto ambao kwangu amekuwa mwiba mkali kweli, mtoto ambaye amekuwa kwangu mzigo. Tayari kwenye zile amri 10, amri iliyo na ahadi juu yake ni sheria ya 4, mheshimu baba na mama ili siku zako zipate kuwa nyingi. Unakuta wewe magonjwa yanakusumbua kwa sababu hukumheshimu baba na mama. Sema kila ugonjwa inayenitesa kwa sababu ya kutokumheshimu mama ama baba, upande wa mama na upande wa baba, ninaomba msamaha kwa ajili niliyowatendea wazazi kinyume nao, dawa wa kusema wala wa kuchukua hatua, lakini mioyo yao ilisumbuka na kuhangaika, na mimi mabaya yakanipata, magonjwa ambayo asili yake ni mabaya niliyotendea wazazi, na yafuta, nami napenda wazazi wangu, nami nipokee baraka kutoka kwa ya kuishi miaka mingi katika jina la Bwana. Na kupenda Bwana kwa niaba ya wazazi wangu, na kupenda mzazi wa kiroho kwa niaba ya wazazi wangu, nami niishi miaka mingi katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme ninaishi miaka mingi. Umeona watakatifu Bwana, kuna vitu vingine ambavyo shetani ameshikilia, kama si neema ya Mungu huwezi kutoka. Simeoni, yani fahari ya baba yake, inakosa uzao wake, hatimaye wakapotea. Turudi kwenye Yoshua, twende.
Na Aini na Rimoni na Etheri na Ashani, miji minne pamoja na vijiji vyake. Tena vijiji vyote vilivyozunguka miji hiyo kote kote mpaka Baalath Beeri, Rama wa kusini. Huo ndio urithi wa kabila ya wana wa Simeoni.
Bila shaka Wasimeoni hawakuwa na miji mingi wala hawakuwa na vijiji vingi kama tulivyoona kwa kabila la Yuda na kabila la Manase, lakini walikuwa na miji michache na vijiji vichache, lakini katika urithi wa Yuda. Yuda anaanza kubeba makabila mengine ikiwa ni kivuli na taswira ya kuja kutoa kiongozi mkuu ambao ni Daudi, lakini pia kiongozi mkuu ambayo ni Kristo. Endelea.
Huo urithi wa hao wana wa Simeoni ulitoka katika fungu la wana wa Yuda.
Umeona, ilitoka katika fungu la Yuda. Kuna wakati mwingine urithi wako uko kwangu mimi. Kuna wakati mwingine urithi wangu uko kwako wewe. Kuna wakati mwingine urithi wako uko kwa yule bosi ambao unataka kwenda kufanya kazi yake. Ndio maana kuokoka kwako haina maana hajaokoka. Unaweza kuokoka lakini ukawa mfano mzuri ukamfanya yule akaokoka. Yusufu aliajiriwa sehemu ambayo watu hawajaokoka, wanamtumikia miungu mingine, Lakini bado Yusufu na Mungu wake alikuwa ni bora kuliko miungu ya Misri. Yusufu alitenda vizuri na hakika yake Mungu wa Yusufu ndiye aliyeokoa Misri, si miungu ya Misri. Mungu wako alete kazi nyingi pale kazini kwa jina la Yesu. Mungu wako alete wateja wengi kwenye biashara la Yesu. Hata kama bosi wako hajaokoka, hata kama bosi wako ni wa imani nyingine, Mungu wako alete mafanikio makubwa na kazi izidi kuwa na kukua kwa jina la Yesu. Ehe, tuende.
Kwa maana hilo fungu la wana wa Yuda lilikuwa ni kubwa mno kwao. Kwa hiyo wana wa Simeoni walikuwa na urithi katikati ya urithi wao.
Bila shaka hiyo ni urithi wa Simeoni ambao ilitokea katika Yuda, na hatimaye baadaye kama baraka zao ilikuwa ni watagawa katika urithi wa Yakobo, ina maana Simeoni ilikuja kupotea. Ingawa ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 48, wakati Ezekieli anataja makabila katika unabii wake wa mwisho, makabila atakayepokea urithi nyakati za mwisho, alitajwa Simeoni na Ezekieli, lakini Musa akumtaja kwenye baraka zake. Lakini pia ukienda kwenye Ufunuo sura ya 7 mstari wa 7 pia utaona imetajwa kabila la Simeoni. Maana hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya hukumu ya mabaya waliyofanya kimwili, lakini nyakati za mwisho kabila la Simeoni itakuwepo, kasoro kabila la Dani ndiyo itakayekuta kuwepo katika, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 tuliwahi kupitia. Hebu tuende kwenye urithi wa Zabuloni.
Kisha kura ya tatu ilitokea kwa ajili ya wana wa Zabuloni kwa kuandama jamaa zao, na mpaka wa urithi wao ulifikiria hata Saridi. Kisha mpaka wao ukakwea kuendelea upande wa magharibi hata kufikiria Marala, nao ukafikiria hata Dabeshet, nao ukafikiria kijito cha maji kilicho mkabala wa Yekneamu. Kisha ukazunguka kutoka Saridi kuendelea upande wa magharibi mashariki kwa kuelekea mawio ya jua hata kufikiria mpaka wa Kisilothi. Kisha ukatokea hata Debarathi, kisha ukakwea kuendelea Yafia. Kutoka hapo kaendelea kuelekea mashariki mpaka Gath-Hefer hata kufikiria Ethkasini. Kisha ukatokea huko Rimoni ufikiriao hata Nea. Kisha mpaka uliuzunguka nchi hiyo kwa upande wa kaskazini hata Hanathoni. Kisha matokeo yake yalikuwa katika bonde la Iftaeli na Karathi na Nahalali na Shimroni na Idala na Bethlehemu, miji 12 pamoja na vijiji vyake.
Umeona, tunaona Bethlehem, lakini hiyo ni katika urithi wa nini? Urithi wa Zabuloni. Lakini tuliona Bethlehem nyingine kwenye kabila gani? Kwenye kabila la... Ndio maana Bethlehem ya Yuda ilitajwa ipo. Hii inatajwa Bethlehem ya Zabuloni. Niliwahi kufundisha kuwa Bethlehem, miji ya Bethlehem ilikuwa mbili. Nikasema ukitaja Bethlehem iliyokuwepo kwenye urithi wa Zabuloni, unatakiwa useme Bethlehem wa Zabuloni, lakini Bethlehem alikozaliwa Yesu ilijulikana kama Bethlehem ya Yuda. Lakini sasa Zabuloni, kura ya tatu katika mgao wa makabila 7 inamwangukia Zabuloni. Zabuloni alikuwa ni mtoto wa 10 wa Yakobo, lakini mtoto wa mwisho wa Lea. Naposema mtoto wa Yakobo, maana Yakobo alikuwa na wake wengi. So katika watoto wake kwa jumla, Zabuloni alikuwa ni mzaliwa wa 10, lakini katika nyumba ya Lea Zabuloni alikuwa ndio wa mwisho katika nyumba ya Lea. Na Zabuloni aliingia Misri na watoto wake watatu wa kiume ambao ni Eloni na Eli. Mwanzo 46:14. Na wakati wa kutoka Misri, pata picha kuwa aliingia na watoto wake kiume watatu Misri, lakini wanapotoka kabila lake ambayo ilikuwa la Zabuloni ilikuwa na watu 57,400. Hiyo ni wakati walipokuwa wanatoka Misri. Na wakati wanapoingia Kanaani waliongezeka waka watu 60,500. Umeona makabila mengine walishuka katika idadi yao, kabila ingine iliongezeka katika idadi yao. Hii inaonyesha kuwa katika matendo mazuri pendeza Mungu tutapata kuongezeka, si tu kiafya, kimapato na hata kiumaarufu, hata neno la Mungu upate kibali cha kuongezeka kiroho na kimwili, jina la Yesu. Yakobo alimbarikije Zabuloni? Baraka za Yakobo kwa Zabuloni, bila shaka Yakobo alisema ya kuwa wao wangekaa karibu na bahari, na bila shaka hii iliwafanya Wazabuloni wawe na kibali cha kufanya biashara. Ina maana wao walipata kibali cha kufanya uzinzi na mataifa mengine, ina maana kuchangamana na mataifa mengine, bila shaka ikiwakilisha sisi ambao ni wa nini, sisi ikiwakilisha Israeli kuwa na muunganiko na sisi wa mataifa. Wazabuloni walikuwa na muunganiko na mataifa mengine ya wao kuwa ni nini? Kuwa ni merikebu iliyowekwa nini, iliyofungwa katika bahari, lakini mipaka yao ikiwa katika bahari. Lakini katika Agano Jipya nitakwambia Yesu alichokitaja. Yesu alitaja neno la nabii Isaya kwenye ile kitabu cha Isaya sura ya 9 ya kuwa wale wa Zabuloni na nani na Naftali, nuru ya Bwana imefanya nini? Imewaangazia, ambayo ilikuwa ni Yesu Kristo kuja kutokea kwao. Hebu soma baraka za Musa kwa Zabuloni. Soma Kumbukumbu 33:18 mpaka 19.
Na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako, na Isakari katika hema zako. Watayaita mataifa waje mlimani, wakasongeze huko sadaka za haki.
Umeona Musa anatumia lugha ya ubunifu ya kuwa Zabuloni, Naftali wataita mataifa mengine kwenda mlimani ili watoe sadaka ya nini? Ya haki. Na maana kufanya biashara katika ile bahari ingefanya wapate fedha, ambayo hiyo fedha ingewapa kibali cha kwenda kutoa nini? Kwenda kutoa sadaka kwa Mungu. Lakini kana kwamba walikaribisha mataifa mengine, lakini kwa ajili ya kwenda kuchangamana nao. Ndio maana kuzini nao, maana yake ilifanya na hata wao wengine wakaiga miungu ya mataifa hayo mengine. So umesikia Musa anavyotoa baraka zake juu ya Zabuloni. Lakini Wazabuloni hawakuondoa Wakanani katika urithi wao, na hii ni katika Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 30. Umeona kosa kubwa ambayo walifanya ni kwenda kinyume, kuto kuondoa Wakanani. Hata wewe inawezekana kuna Wakanani kwako. Mimi nitaomba kuwafukuza Wakanani kwako. Inawezekana Wakanani ni kutokupata usingizi. Inawezekana Wakanani za ajabu ajabu. Inawezekana Wakanani ni kutumia fedha vibaya. Inawezekana Wakanani ni tabia iliyekaa kwako. Tabia inawezekana ikakufanya pia usifanye maendeleo yote. So tutafukuza Wakanani muda sio mrefu. Kwa wakati wako usome Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 30. Waamuzi wale 12 walioamua taifa la Israeli, Mwamuzi Eloni alitoka katika kabila la Zabuloni, toka katika kabila la Zabuloni. Baada ya kifo cha Sauli, Wazabuloni watu 5,000 walijiunga na Daudi. Hawa walikuwa ni watu wa vita. Ina maana walikuwa wa kwanza kumuunga Daudi mkono wapi? Kule kule Hebroni alipokuwa anakaa Daudi. Lakini pia walikuwa kati ya makabila aliyemtii Mfalme Hezekia kipindi kile cha utawala wa Mfalme Hezekia alivyokaribisha makabila yote kwenda kusherehekea Pasaka ya Yerusalemu. Walikuwa moja katika makabila aliye mheshimu Hezekia. Hii ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 30 mstari wa 11. Kura yao iliangukia kuelekea upande wa kaskazini, na kwenye Agano Jipya wametajwa. Kwenye Agano Jipya wametajwa yule Ana binti Fanueli ambaye alisubiria hekaluni ili apate kumwona Yesu Kristo, alikuwa ni wa kabila la Zabuloni, na urithi wao iligusa sehemu ya awali ya ahadi za Bwana. Hii unasoma kwenye Kutoka 23 mstari wa 31 na Hesabu 34 mstari wa 6 mpaka 7. Sasa kwa ufupi sitaenda kwenye kabila lingine, nataka niombe. Tumepitia kabila la Zabuloni na tumepitia kabila la Simeoni. Sitaki kwenda kwenye kabila la Isakari, nataka tubaki hapo. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Kosa waliyefanya wa Zabuloni ni kutokufukuza Wakanani. Tunataka tuamke juu baada ya hapa, na tutaamua tukemee kila mabaya aliyebaki kwetu. Inawezekana ni tabia uliyokuwa nayo, inawezekana ni mabaya kutoka kwenye ukoo wa baba, inawezekana ni magonjwa yanayotesa watu. Watakatifu wa Bwana, mimi kwa macho yangu nimeona watu wakipona, kama machizi yamepona, wenye ukimwi wamepona, wale wenye magonjwa kama kansa ya kizazi wamepona. Kwa nini uteseke wewe? Kama kweli wewe umekuwepo kwenye ibada ya leo, nataka uamini Mungu ili kuna jambo moja ambayo bado imebakia kwenye maisha yako iondoke. Inawezekana hiyo ndiyo inayokufanya usipige hatua. Kuna mtu mwingine akikaribia kubarikiwa na Bwana anasema uongo kwenye simu. Anapigiwa simu, bwana vipi? Anasema safi. Uko wapi? Anavuta pumzi nzito. Anacheka, uko wapi? Hapa napanda mlima Kilimanjaro hapa. Mimi ni mtalii. Hayupo mlima Kilimanjaro, yupo Dar es Salaam, yupo Kinyerezi, alafu kibaya yupo kanisani, alafu anasema uongo. Shetani ameshapata mlango, anazuia hatima yako. Ninasema hivi, shetani ni mbaya, usitumie mali ya shetani. Mimi nakutakia mema mwezi huu wa tatu. Nakutakia mema mwezi huu wa tatu. Jambo la kwanza ni afya yako. Ndio maana tayari kwenda kuomba kwenye nyumba ya kila mmoja, kila mmoja. Niko tayari kuja kwako kuomba tena hata mara tatu ndani ya mwezi huu. Nataka usikose kufanikiwa, nataka usikose kupiga hatua, nataka nikanyage kwako niombe. Usiseme mchungaji, bwana mimi unajua ungekuja ungeomba yule kale kapepo kangeondoka. Nimburuza, nimburuze, nimtoe, lakini uende. Sitaki kwenda mwenyewe. Utasema mchungaji umeenda, utaniita majina mengi sana. Mimi nataka twende wote, sitaki kwenda mwenyewe. Mpaka mwaka huu unaisha, natakiwa tuwe ushuhuda mkamilifu. Takiwa tusimame mahali. Of course si wote watakwenda, si wote watapiga hatua, lakini nakuombea uwepo katika wale watakaopiga hatua. Nani mwenye swali kabla hatujafukuza Wakanani waliyekaa kati yetu? Mwingine Mkanani ni mwingine ni upoteaji wa fedha. Kuna mtu mwingine anapoteza fedha kiasi kikubwa sana. Akishapata hela anaanza kukumbuka nilinunua nini, kumbe kaenda mahali kununua kitu Sahau change. Hebu hata picha mtu anasahau change. Hii ni serious. Sahau change. Labda unakuwa sahau change baa kama wewe ni mlevi. Walevi wenyewe wasahau change. Anasemaga keep change. Nani mwenye swali? Hata kama kuna Kanani kwako kinachokutesa sema. Anza kumuumbua.
Kwenye Yoshua 19 mstari wa 27 nimeona neno linaitwa Beth Dagoni. Je, Beth Dagoni lina uhusiano wa karibu na Mungu wa Dagoni?
Je, hatujafika huko lakini mimi nitakujibu tu. Hatujafika huko ndio maana sikukujibu. Ulikuwa umeuliza swali lakini nilijua kwa nini kujibu swali ambao tunakuja kupitia. Maana ipo kwenye urithi wa nani? Ipo kwenye urithi wa kabila moja hapo. So nitakujibu tu. Neno Bethi maana yake ni nyumba. Betheli. Eli maana yake Mungu. Beth maana yake nyumba ya Mungu. Bethi Dagon maana yake nyumba ya nani? Dagoni alikuwa ya miungu ya wapi? Miungu ya Wafilisti. Amina, mtakatifu wa Bwana. So ukiona neno Bethi ni neno la Kiebrania ambayo ni nyumba. Ndio maana kuna Bethi, Beth Horoni, Betheli, Beth Aveni. So majina hayo. Sasa unakuta kuna maneno mengine ambayo yalibakia katika asili. Bethi maana yake nyumba, lakini katika lugha ya Kiebrania nyumba ya Mungu Dagoni. Umeona mji huo ikawa ni moja kati ya mji wa yale makabila yaliyegawiwa urithi baada ya makabila matano kupata. Nani mwingine mwenye swali?
Samahani mchungaji, nilikuwa nasoma sababu nasema kwamba tukija tusome kabla ya kufika.
Bila samani. Bila shaka. Na mimi nilisubiri ya kuwa tutakaposoma pamoja, bila shaka ungesikia hata kama hata hujauliza, maana tutaipitia. Amina. Bado tujapitia, tumeishia sura hiyo 19 mstari wa 10. Mstari wa ngapi tumeishia? 16. Bado tutaipitia. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali kabla tujaomba? Nani mwingine? Tunataka tuombe. Of course Wakanani waliobaki kwako lazima watoke. Kuna Wakanani wanayezuia watoto wako kufanya vizuri shuleni. Kuna Wakanani wanayekutesa kwenye ndoto. Kuna watu ambao shida ni kwenye ndoto. Yaani hata akisinzia hapa kanisani anaweza kapiga kelele, ho, ho, ho. Nini? Kaona wameshaibuka na panga zao wanaamka kukukimbiza. Ndio shida ya kusinzia kanisani. Ukisikia mtu kapiga kelele, si eti kapagawa, si wote wanapagawa. Wengine alikuwa ameshalala na kilichopata ni nini? Moja kwa moja anastuka, wanamkimbiza kwenye ndoto. Kuna mwingine ndoto ni mlango wa mabaya. Kuna mtu mwingine akilala lazima wote anakula. Watu wanasema huyu mtu, watu wanaona kama mimi na njaa sana mpaka nikisinzia tu wameshaniletea chakula. Bila shaka mlango wao ni hiyo. Chakula ina maana unachokiona kama chakula kwenye ulimwengu wa kiroho, wala si chakula, maana chakula hakuna kwenye ulimwengu wa kiroho. Wamenuizia uone chakula, maana wewe unapenda nyam nyam. Sasa wanakuja kukuingizia mabaya kupitia chakula, maana kila mtu jaribiwa kwa kile anachofanya nini penda. Kama unapenda ugali watakuletea. Kama unapenda Kristi utaona unakatika kweli kweli kwenye ndoto huko huko na wao. Kila mtu na anachokipenda. Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Nani mwingine mwenye swali? Ehe, Grace swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, leo kuna kitu nimekiota kinatokana na somo, sijui ndio hii.
Hata mimi sijui
Nimeota kuna kibabu yaani kuna mtu amenipandisha, lakini baadaye kibabu, yaani hicho kibabu kimenikimbiza, lakini nikaomba mtu akamwite mtoto wa baba mkubwa ambaye ni mkubwa kule kijijini anisaidie. Sasa anisaidie nani kile kibabu, lakini na baskeli kanikimbiza,
akusaidieje. Anamkimbiza na baiskeli. Kimbia na yeye anapanda baiskeli.
na yeye amenipandisha, ananikimbiza. Yaani akasema sasa ni mzee wa siku Yesu kibabu gani ki, lakini nimeshangaa, yaani naomba msaada kwa watu wa kijijini.
Hebu nikuulize.
Kama ni mzee wa siku tena utaomba msaada kwa watu wa kijijini. Kama ni mzee wa siku utaomba msaada kwa watu wa kijijini.
Ndio nikashangaa hapo kweli. Sasa na hili somo kisha kwamba tabia sijui za ukoo upande wa baba na upande wa mama zinazochelewesha, nikaona kichwa kimekuwa kizito kweli kweli.
Kwani wewe ulivyoamka ni kuwaje? Aha, basi leta anang'oka ng'oki. Kaze kwanza, tuendelee kwanza. Nani mwenye swali? Tunakwenda kuwaondoa Wakanani. Hao ndio Wakanani waliyebaki. Maana kichwa kikishakuwa kizito, ina maana anakutawala. Huo ni udhihirisho wake. Nisikilize tafsiri ya ndoto yake. Babu yupi? Ukujua sura yake. So kinachofanyika, of course, babu ama babu upande wa nuru ama babu upande wa giza. Lakini sasa huyo babu kambeba kwenye baiskeli. Baiskeli inawakilisha huduma. Inaweza ikawa ni uchawi, inaweza ikawa ni tabia, inaweza ikawa ni jambo lolote ambayo ina sehemu moja kwenda sehemu ya pili. So kinachofanyika ni nini? Kuna tabia ambayo inahusu kijijini, maana ameomba msaada kwa wanakijiji kwa sababu huyu babu naye anahusu kijiji, maana wanakijiji wanaweza kumumudu, wanakijiji wanaweza kumkabili. So ina maana kuna nguvu ambayo imekuwa imembeba huyu. Baiskeli kuendesha maana yake nini? Maana yake yani unaongozwa. Baiskeli nakoenda ndiko nakoenda. Anayeendesha baiskeli ndiye anayejua na kupeleka wapi. Yeye anaendesha baiskeli wake, amekupakia nyuma, anakukimbiza. Ndio maana nasema hizi vigresi leo kukimbizwa itafikia mwisho kwa jina la Yoshua. Leo kuongozwa kwa mabaya itafikia mwisho kwa jina la Yesu. Nani mwingine mwenye neno? Nani mwingine mwenye neno? Mwingine mwenye neno maswali? Ehe.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi shida yangu ipo kwenye fedha, iko kwenye fedha yani.
Shida yako. Shida yako kabisa ya kwako.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mkono huu ni wa nani? Huu wa nani? Wa kwangu si wa kwangu? Inaweza kujitenga na mimi? Je, mwili unaweza kujitenga na mimi? Ikijitenga na mimi ina maana nimekufa, maana mtengano kati ya roho na mwili ni mauti. So kuna wakati mwingine unaombewa, lakini wewe unajifungisha mkataba. Ukishasema shida ni ya kwako, isipokuwa na maarifa na kuitengua na kwako, cha kwako haiwezi kutengana nawe. So shida kama ni ya kwako Grace, mimi nipe kipaza sauti wala usinisumbue. Si ya kwake. Ya kwake si ya kwake. Amerudia ya kwangu. Mkono ya kwake haiwezi kujitenga na kwake. Kama shida ni ya kwake, hata kama ni maombaji haiwezi kutoa. Ya kwako ya shetani. Haendelea kama ni ya shetani. Umeona jinsi unavyokamatwa? Kila mmoja ametekwa kwa maneno ya kinywa chake. Unakwenda kwenye Biblia unasema, ah, naona kama siku ya leo sijisikii vizuri, leo sitaweza. Yaani leo kama wateja hawatafika. Unajisemea hivi. Mimi ningekusikia, ningekuzaba kofi, ningekuambia acha uchawi wewe. Unajichawia mwenyewe wewe. Jamani, nitaweza kuhubiri kweli mimi? Huwezi. Maana umeshafanya nini? Umeshategwa kwa maneno ya kinywa chako. Hata kama unakaribia kifo, unajua unakufa, usikubali. Nasema hivi. Nitoe hiyo shuhuda, Grace maliza, nitoe hiyo shuhuda ili mtu mmoja apate kujua cha kufanya.
Yaani unakuta naweza nikajibana sana kwenye kubajeti hela, lakini ninapokamilika fulani kwamba nifanyie kitu fulani, nashangaa natumia hadi mpango ambao nilitegemea, najikuta tena niko sina hela tena.
Bila shaka Wakanani hao. Subiri tu wanatoka Wakanani muda sio mrefu. Hao ni Wakanani wanatoka. Na hiyo ndio eneo inafanya watu wasipige hatua. Maana ukishasema bwana, hela yangu nakusanya ikifika 200,000 na kununua kitu fulani, lazima ununue kitu cha hata kama unaishi kwa mlo mmoja. Ukisema nataka kufanya kitu fulani, fanya hata kama unalala na njaa. Hakikisha malengo yametimia. Ukisema nataka ninunue bloki tofali 2,000 mwezi huu, hakikisha umenunua. Hata kama bunduki inapigwa juu, hakikisha utafanya makubwa sana. Amina. Nasema hivi, naomba kila mtu awe na namba yangu ya simu. Alafu nakuomba usisubiri mpaka mtu afe ndio nipigie simu.
Nani yuko pamoja nami hapo? Nasema hivyo nisimame huku. Kila moja awe na namba yangu ya simu. Ukiona mtu anaumwa ajafa, nipigie simu, hata kama uko mbali namna gani nitamuombea. Nikimuombea, kama nikiambiwa nije nitakuja hata usiku. Nitaomba, nitafunga mauti, kama nikiambiwa nije nitakuja hata kama usiku. Nasema hivyo kwa sababu katikati ya wiki dada mmoja alikuwa na namba yangu ya simu miaka mingi. Sasa dada huyu nadhani Mungu alikuwa amefanya awe na namba yangu ahifadhi miaka mingi. Kumbe mama yake anaumwa. Mama yake anaumwa, badala ya kukumbuka namba yangu gari niende Amana, hakufanya. Mama yake amekata roho. Sasa wanataka kumpeleka mochari. Sasa wanagombania mwili. Anasema mama yangu bado wa moto, napigia mchungaji, ananipigia simu. Sasa anapigia simu, nasikia malumbano. Wale madaktari wanataka apeleke mwili mochari. Yeye anataka kwanza niombe. Kama alikuwa na namba yangu ya simu mpaka mtu anaumwa yuko Amana, mbona asiniambie mapema niendeshe gari nikaombe? Nasema usihatarishe maisha. Usisubiri mpaka mtu afe ndio tuanze kuhangaika. Tuhangaike mtu akiwa bado mzima. Ndio maana ukinipigia simu nitakwambia wekea mtu simu masikioni nimuombee hata kama hawezi kuongea. Lakini usisubiri sasa wale mabwana nataka wampeleke kwenye fridge mtu ndio sasa waanze kugombania. Maana kuna possibility ya kufufuka ama kutokufanya nini. Lakini kama bado ni mzima, ni rahisi sana kufanya nini? Kumuinua kutoka kitandani mwake haraka haraka. Haleluya, mtakatifu wa Bwana. Kuna kitu kinachoitwa huduma ya kwanza kimwili. Tunayo huduma ya kwanza kiroho. Ukipiga simu jambo la dharura huwa naomba. Ukipiga simu, simu yangu imeita, kama ulitaka niombe unakuwa umepokea. Yaani umepiga simu imeita wakati uko kwenye hali hatari, sema tu asante Yesu nimepokea. Utakuwa mzima muda huo huo. Baadaye nikipiga simu yako nimekuta miss call, utakuwa umeshapona. Nini? Maana sijapokea kwa sababu nilikuwa naombea mtu mwingine ama nafanya huduma. Ndivyo nilivyoomba Mungu na kufunga. Ukipiga simu unataka kufa, sijapokea simu yako. Lakini simu yangu huwa izimwe. Hata saa 9 usiku twanga, saa 8 usiku enda hewani, saa 11 asubuhi piga. Tushinde mapema. Haleluya. Nani amenipata punga hivi juu? Nasema haleluya. Swali la mwisho kabla sijaomba, ama neno la mwisho.
Nilijua tu. Nilijua tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimekutanisha vitu viwili kwa mara moja. Usiku niliota kwamba kuna mwizi amekuja ameiba mkoba wangu.
Kaiba kabisa.
Akakimbia.
Ukamruhusu akaondoka naye. Usifanye nikutandike floor. Wewe umemruhusu.
Nikamkimbiza,
Ukamkimbiza, mpigie Bwana makofi, ukamkimbiza kumbe. Inatakiwa ukiona watu watata kwenye ndoto tuanze kupinga waliokuja kinyume nacho kwenye ndoto. Hiyo inaashiria umekaa vizuri kiroho. Ehe.
nikamkimbiza, nikafika mpaka kwenye nyumba anayokaa. Akaingia chumbani, nikaingia.
Ehe.
Nilivyoingia pale nikakuta kumbe kulikuwa na mkoba mwingine ambao nilikuwa nao naye alishauiba huko huko kwake.
Oh. Ehe.
Sasa nikaanza kumnyang'anya pale, nanyang'anya, lakini ghafla nikawa nimeamka usingizini.
Ukaamka ukiwa kwenye hali gani?
Niliamka nilikuwa nina hema sana kwa sababu si nilikuwa nakimbia.
Aha. Ehe.
Sasa hivi wakati ulikuwa naomba ukawa unasema kuhusu kuwakimbiza Wakanaani, ghafla nilishangaa kama nimeingia kwenye maono. Nikaona cheki inasainiwa, yani nikawa kama niko benki, lakini naona cheki yule meneja anaweka saini ile nyekundu. Sasa ndio nimekaa nimefikiria siri ya kuiba. Nikakuta alishaiba viko. Lakini nyumba yenyewe ilikuwa ni chafu sana ile ambayo kulikuwa kuna vitu vyangu. Yaani haikuwa nyumba safi, vikorokoro sana mpaka na pochi zangu na mikoba na nini nikawa nimeviona kule. Lakini sasa hivi hapa tena nikaona kwamba niko nani benki, Akiba benki, manager ana saini check. Sasa ndio nimeshindwa kuvitofautisha hivyo vitu, nimeona niulize.
Hebu kwanza twende hewani, sema Baba, katika jina la Yesu, kuna mtu ambao ni mwizi wangu, amekuwa akiniibia vitu vyangu na kupeleka kwake. Bwana, umenionyesha ya kuwa Baba, vyote Nilivyopoteza alivichukua yeye, lakini nimemkimbiza na kufika chumbani kwake na kuona vitu vyangu nilivyoviona vya kwangu, ninavichukua kwa jina la Yoshua, ninavipokonya mpokonya kwa jina la Yoshua. Pisha kwenye njia yangu, achia vitu vyangu vyote. Uliyeshikilia uchumi, uliyeshikilia tua, uliyeshikilia kibali, uliyeshikilia kibali, uliyeshikilia tima, uliyeshikilia mapesa, uliyeshikilia uchumi, uliyeshikilia mradi, fedha ninayetakiwa kupokea, achia fedha. Umeona sasa, watakatifu wa Bwana, Mungu ameshafanya hivi. Tukifanya kazi, manager atasaini. Ndio maana ndoto tukifanyia tunapata matokeo mazuri. Wewe, huduma hii unayoona kubwa hii nilipokea kwenye ndoto mimi, si mara moja. Nilitarajia baada ya miaka 20, lakini ndani ya miaka 5 imetimia. Nini? Nilikaa kwenye mapenzi ya Mungu na kuifanyia kazi. Ndio maana usipuzie ndoto. Umeona, ana mara hii huyu yuko vizuri kiroho, mara hii ule mwizi wake kaja kwa mkapulia kwa yake kakapua, sasa anakimbia nayo, na yeye huyo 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 anamkimbiza, huyo huyo mkimbize, anamkimbiza, akaingia mpaka chumbani. Na maana sehemu ya siri anakuta na mpochi uliopotea huko huko na vitu vingine huko huko. Umeona?